For giving me this opportunity. Wacha nianze na hii mambo ya tribal profiling, mambo ya kuuza kadi ya ukabila. Tulisema kama bunge la mwananchi, na hiyo tukaachana nayo, tukasema tusikuje hapa tena kugawanywa na misingi ya ukabila. Wewe ni Mjaluo, well and good, tumekuwa tukiishi vizuri. Tusikuje kukumbushwa ati huyu ni Mkikuyu, huyu sijui ni nani, wakati tunaelekea kwa uchaguzi. Tafadhali, sababu mimi nikiteseka pia wewe unateseka. We said we only have two tribes in this country, rich and poor. Na tusidanganyane my friend, hapa tusikuje kudanganyana, ni wale walala hoi na wale wako nazo, hiyo tu. Hatuna kabila ingine hapa Kenya. Ukisikia ukiambiwa kabila fulani ni wambaya, kabila fulani ni wambaya, tengana, tutawatenga sijui kwa miaka 100, sijui tutafanya nini, ni ili waweze kupenya, ni sisi tutapotelea. Alafu members, tutakuwa werevu wakati tutakuja kudiscuss our own problem and their solutions. Wakati tutaacha majina ya hawa watu ambao wamekuwa wakituongoza, wamekuwa wakituongoza for all those years since independence. Well and good, thank you. Wamefikisha mahali wametufikisha, na mahali tunaelekea, mimi naona giza huko mbele. Mimi naona giza huko mbele kama hatutabadilika. You have seen tribal kingpins. Tribal kingpins, they are aligning themselves. Pale unaona Gachagua, Kalonzo, sijui nani, Ruto pande hii na Raila na wengine. Si mwaona? Wale si ati ni sisi wanaenda kutetea, hapana. Wale ni kadi zao. Na hata wakishida, pande hii kishida, pande hii kishida, utaona kwa meza wakisema sababu nyinyi mmeshida na sisi tuko pande hii, wacheni tukuje pamoja. Je, na sisi tuko wapi? Tujiulize maswali kama hayo, kwa sababu ule uchaguzi ambao unakuja, kama hatutaiokoa, kama hatutaikomboa nchi ya Kenya, mimi nataka kuwahakikishia hata watoto wa watoto wetu wataishi kuwa maskini. There is no hope if we will not change this governance to replace it with a good governance in 2027. Hakuna matumaini huko mbele, sababu Kenya itakuwa imeisha, itakuwa imekuliwa na hawa matapeli na wakora, itakuwa imeisha. Nimeona mbunge fulani hapa ameongea, ameanza kuambiwa sijui nini, ulikuwa uko na cheti gusi, sijui ulikuwa umefanya nini. Kwani hiyo wakati walikuwa wanafuatana na mheshimiwa rais, hayo mambo hayakuwa? Si yalikuwa? Lakini kwa sababu saa hii haibi ule wibo, ndio hiyo makesi. Kamati za bunge mnaziona vile zinaenda. Unatoa watu fulani, wale hawakufuati wakiimba nyimbo zako, unaweka watu fulani. Na hiyo bado ni kitu ya kukuja kutugawanya sisi, sababu na sisi tumekuwa wajinga kiasi ati ni heri yule tribal kingpin wako apate, wewe uende ukalale njaa na watoto wako. Mtakuwa werevu lini wa Kenya? Tafadhali mimi nawaomba, tafadhali mimi nawaomba, hata kama Gachagua alitolewa kwa nini, kwa deputy president wa Kenya, hiyo ilikuwa yake, sawa sawa, kwa sababu hata akiwa pale sisi tuko na shida, sisi tuko na shida, na hata akikuwa president bado tutaendelea kuwa na shida, lakini tukichagua viongozi ambao wanafaa, hii shida itatutoka. Tukichagua viongozi ambao watakuja na mwelekeo, sisi raia hatuna mambo mingi. Michuki alikuja akaleta speed governance na akaleta mambo ya mishipi. Wakenya walifuata, walikuwa wanazifunga vizuri, si ndio? Kwa hivyo tukipata viongozi ambao ni wazuri, sisi tutawafuata bila kuuliza swali. Na nikiendelea bado niseme, wale, nikimaliza speaker, wale ambao mnataka kusimama viti, usiogope. Ni kweli hatuna. Mheshimiwa Spika amesema jambo la maana. Bunge itakusaidia. Bunge itakusaidia kujiuza huko kwa watu. Ni kweli huna pesa, bro, usiogope. Usiogope, kuja kwa watu, ongea na wao, wape nini yako, maono yako, manifesto yako, utawafanyia nini? Na nyinyi ambao watu wanakuja ku nini, nyinyi ambao mnasikiza hawa watu, hawa young leaders ambao hawana pesa, tafadhali, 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 sababu mtu hana pesa mahali tuko in our society, hachukuliangi vile. Lakini tumeona viongozi vijana kati yetu ambao wamejitenga na ufisadi, ambao wanasimama kwa haki na ukweli.
Na nikimalizia, Mheshimiwa Spika, namaliza.
Unamaliza saa ngapi? Unamaliza na
Niongeze dakika moja ama mbili.
In the meantime, we recognize the presence of our president, Frank Owino ako hapa na sisi na deputy wake Masiga Morris.
Thank you, Mr. Speaker, for that. Hiyo ingine nataka kuzungumzia hili jambo ambalo mheshimiwa huyu alikuwa gavana wa Machakos, Mutua CS, ako na hii mambo ya kupeleka watu nje. Ni vizuri. Hiyo hatupingi, sababu ni kweli watu wengi hawako kazi, si ndio? Lakini mtu kama ni maskini chakula hapati, hii 100,000 ya facilitation fee na kwenda atapata wapi? Kwa nini serikali isikuje na mpango? Ni kweli watu wamesoma, hapa kuna madereva wengi, hapa kuna manini wengi, hawa watu wa plumbing wengi sana, mainjinia wengi na watu wengine hata mechanics ni wengi. Lakini mtu kupata hiyo 200,000 ama hiyo 100 hawezi pata, si ni kweli? Wakuje na ile kitu mpango, huyu mtu achukuliwe apelekwe kazi, alafu akishapata kazi awe akikatwa pesa yake hapo, si hapo ni sawa? Kitu kama hiyo ndio tunataka, ili hii rate ya watu ambao hawako kazi ipungue kwa nchi yetu. Mimi nitafikisha hapo, Mheshimiwa Spika.
Thank you, Ngugi. Na sema jina, ungesema jina na mahali unawania ndio ipatie wanahabari.
Mimi naitwa Ngugi Ndung'u. Mimi nitasimama katika Ruiru constituency kama.